Ni mtu wa waste management na umeongea kitu ya maana. Sikiza sana, sababu kwanza kabisa nimekushukuru, maana wabunge wetu ni kama miungu, kumpata ni gumu, hata mkubwa wetu, na nimekushukuru sana. Sasa umeongea kitu ya maana sana kuhusu kazi. Mimi ni mtu wa waste management. Takataka Nairobi, kwanza tukienda Nairobi ni kuchomwa, inachomwa moto, na ndio inaleta magonjwa ya kila kitu, na tukienda kwa hospitali hakuna dawa. Sasa nilikuwa nataka hivi, tuko na ujuzi wa kutengeneza hiyo ma waste management iwe material. Niko katika miaka 20. Shida ni shida ya machines kama recycling machine, unaona recycling machine ya kutengeneza hizo vitu. Tukijaribu kufikia mtu ni gumu. Sasa ni nataka kutuma saa hii ati waste management Nairobi inasaidika hii vijana zaidi ya 20,000 wao wanapata kazi kwa kila siku. Kwa hivyo nakuomba hivi, wewe usukume hiyo mpango. Niko na ujuzi wa 20 years kwa recycling ya waste upande wa plastics. Kwa hivyo hakuna kitu itachomwa tukipata nafasi.
Thank you very much.
Hiyo ndio nilikuwa nataka nikutume kwa hiyo.
Let us try to be brief.
Swali iko hapa.
Let us try to be brief, kindly brief.
Swali wewe kwenda.
Swali hiyo amesema.
Brief, brief swali.
Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you so much, Mheshimiwa. Ile swali yenye ningependa kukuuliza ni unajua wabunge wetu vile wana behave. Ukikuja kwa wananchi, you try to play smart ili vile umesema wasikuvisit. So swali yenye ningependa kukuuliza ni 2+ years down the line after serikali ya UDA ingie kwa power, kwa nini hamjasukuma tupate IEBC? Now that you are telling us ati kuna watu wenye wa sijui nini wameenda kotini, 2 years, it is long overdue. Kwa nini hamjapata?
Thank you. Next.
Next.
Kuja pande hii haraka haraka.
Mheshimiwa, kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa finance bill na kuna kitu umeongelelea hapa kuhusu digital, kuna some organizations from abroad wamekuja Kenya, wanakula kwetu, wanachukua pesa huko. That is new colonization because wanachukua pesa zetu na we don't benefit. Now swali kwangu ni hii. Kwa finance bill, you see finance bill essentially ilifika mahali walikuwa wanasema amend and then they rejected it later. Now the problem is, mimi nilikuwa naona kuna vipengee fulani kwa hiyo finance bill kama hizi ma organization kama YouTube zinakuja, finance bill ilikuwa imesema hawa watu pia wataxiwe because they are not taxed, isn't it? So vipengee kama hizo mnafaa kuconsider. Number two, kuna hii kitu inaitwa Facebook monetization because right now digital jobs are giving us a lot of jobs. Mtu anaingia YouTube kidogo leo, by kesho atakuwa amekuwa tajiri. Now the problem is, no, relax bwana. The problem is, mheshimiwa, unaweza kuwa mnatuambia Facebook ina earn money through Facebook monetization, but now you see most of these youth does not have digital skills. Mwenye anajua mimi niko na Facebook followers wa sijui 50,000 but I don't know how to monetize it. Tunafaa kukuja na a certain educational public education kwa training. Thank you very much.
Swali, swali.
Swali.
Haki swali jameni.
Okay.
Swali, swali.
Swali.
Mimi naitwa Ronaldo. Swali yangu inaenda kwa public participation. We were involved in every ward in the country. But why is it that the public participation verdict is not out? Wananchi walisema vile walisema, lakini kwa nini haijakuwa gazetted tujue walisema aje? Tunaambia tu Gachagua aende. Mbona watuambie vile watu walisema?
Thank you very much. Swali.
Mimi niko na swali mbili. Swali ya kwanza ni kwa mbunge. You said you are the chairman of the Young Parliamentarians. The Young Parliamentarians, we've never had their voice in the participation to matters national unity. Are you confirming, not unity in terms of national interest? Like, for example, do we have a stand for young parliamentarians on the issues of Adani? Do we have a stand of the young parliamentarians on the other issues that are affecting our country, on the SHA and everything? Are you confirming that? Are you failing or there's something you're not doing?
No, I've gotten your
The second question I'm going to ask, you've talked about the local consumption bill.
Local produce consumption.
Yeah, local produce consumption bill. As much as you want to bring the bill, are you also considering the production, the factors of production in Kenya, in that In the finance bill, we were taxing pads, and we are saying that we can produce them in our country, but we do not have that capacity. Are you considering that? Those are my two questions.
Thank you very much. Now the last question. The last question from our former president, Ababu.
Yes.
John Mark Ababu.
Mheshimiwa, my name is John Mark Ababu, the former Bunge la Mwananchi president. My question is very clear, and I will just ask you first. Why is it in our constitution the recall clause is not clear the way the constitution has really articulated how to remove the president, how to remove the deputy president, how to remove the governor? But when it comes to MP and MC and senators, it's silence. It just tells you, you collect signature, but after collecting signature, what next? So as we look for the reforms of our constitution, we need also to come with a mechanism. How do we remove our MPs? Some of our MPs have failed. That's the reality. You understand? So as Bunge la Mwananchi, we have been very key on that. Because you see, most people have been shouting they want to remove governors. And they want to remove, for the first time now, they have removed, we have seen the process how to remove the deputy president. But now we want also to see a process. How can you remove some of the MPs that doesn't even bring one motion?
Even they don't talk.
That is one question. Another question, Mheshimiwa, on this issue of public participation, most of county government and even the national government, if you go to their budget, they always put aside some money for public participation. But what we normally do here today, we normally inform the public, and the public, whatever we do here today is what is called public participation. We have never seen even one governor across the country. You know, the people who are here, they are from across the 47 counties. We have never had even one session that you go there for the public participation and you are being given reimbursement. Where does the money of public participation goes? That is very, very crucial question that when you come here, at least you elaborate for us, so that when we go for the public participation at the county level, mtu asituambie we did the public participation, but if you go through the budget, kuna pesa mingi imepotelea pale. So, Mr. Bwana Mheshimiwa, ya mwisho, now that I'm also a politician. Politically, Gachagua has been removed politically. He's facing the political consequences. But now to reality. I was among the few people who campaigned for the president here. And to my understanding, kusema ukweli, chenye mmefanyia Gachagua hata president rafiki yangu, it's unfair and it brings fear to any politician today. Even me, if you select me to be a deputy governor, I won't accept that seat. That's the reality. A situation where unakosana na your boss, pengine juu pengine amekutoa WhatsApp group, anapanga impeachment, unatolewa. So on that issue, bwana mheshimiwa, I want you to we also go back to our constitution, and you have talked very well about the procedure of impeachment. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much.
Nikisema bunge la wananchi mnasema form ni kujituma, si ndio? Si ndio? Bunge la wananchi, bunge la mwananchi.
Form ni kujituma. Form ni kujituma.
Sawa, hapa nayo kuna maswali nyeti ambayo imeulizwa, na kitu ya kwanza, kuna huyo mzae amesema maneno ya recycling machines, na ni vizuri ujue ya kwamba mimi nimekuwa one of the critics wa Hustler Fund. Hiyo Hustler Fund, kama kuna mtu alikuwa excited wakati nilisikia Hustler Fund inaanzishwa ni mimi, na hapo ndio nilikuwa naona kuna mwanya kubwa sana ya vijana kupata nafasi ya kupata low interest na loan za kuanzisha kazi. Mimi nilishangaa sana kusoma auditor's report, nikapata hiyo pesa yote imesonga na imekwisha. Nikasikia uchungu sana kwa roho, na nikasema sijui kwa nini pesa ya vijana ndio hupotea katika hii serikali. Kitu ya kwanza ni kusema there is a need for government to check Vile inaweza fanya vijana waweze kupata nafasi, na already the established funds, already the established funds zenye zinaweza kuwa empowered zishike vijana katika area zote za Kenya. Mimi I administer something called Uwezo Fund. Nikiingia kwa kiti nilipata niko na milioni 7 katika Uwezo Fund. Hiyo pesa niliipeana kwa vijana. Kijana mmoja, vijana wengine wametengeneza kikundi ya kitu inaitwa beba beba, kama vile watu hubeba mizigo huku town. Saa hii wako na hoteli wanatengeneza 20,000 a day kutoka kwa ile pesa niliwapea 150,000. Na hapo ndio nilikuwa nimepetition na nimeuliza maswali pale bunge, ni vile waziri alitolewa kama hajanijibu ya, na Oparanya atakuja kunijibu kwa sababu ni yeye ameingilia kwa hiyo kiti, aeleze hiyo maneno ya Uwezo Fund, kwa nini inakuwa disempowered, then hii Hustler Fund yenye haifanyi inawekewa bilioni 32, kwa nini? Na hiyo ndiyo swali nataka kujibiwa. But having said that, ni vizuri pia huyu rafiki yangu mkiwa mmeungana, hakuna mbunge hana hiyo Uwezo Fund. Ni vizuri mahali huko, kama ni hapa hii mtaa, uangalie vile mnaweza shikana kikundi, mkuje na hiyo idea ya kuanzisha hiyo vitu ya recycling, ndio muweze kupata nafasi ya kupata nini. Na mkishindwa, mnaweza kuja niwapeleke kwa mbunge wenu kama hapatikani. Si ni sawa sawa? Haya, kuna mtu hapa amesema ati wabunge uplay smart, ati wanakuja hapa mdomo tamu tamu tamu, lakini wakienda pale wanakuwa different. Mimi siwezi ongea on behalf of any other member of parliament, mi naweza ongea on my own behalf. Mimi nasemanga hivi, mimi nilipewa nafasi na raia na Manyatta wakinichagua, sikizani hapo, Manyatta wakinichagua walinipea kura 92% ya kura zote ziliwekwa Manyatta. Na I'm not the richest. I'm not the person mwenye alikuwa amefanya bidii sana, ni vile waliona niko na vision. Saa hii ni kila mbunge abebe mzigo yake. Me, I believe the people are supreme, na nitaendelea kusikiza wananchi ndio niweze kuwahudumia vizuri. Na mimi nimejua wananchi they are patriotic. Ile vitu inaudhi nyinyi si vitu ambayo inasaidia nchi. Hapa kuna watu wameongea wengi sana maneno ya corruption, na mnakasirika sana mkisikia maneno ya corruption. Hiyo ni patriotism, si ni kweli? That's why nasema ukisikiza wananchi unaweza jua what to do and what not to do. Na hiyo ndio kitu mimi nimesoma na nitaendelea kusukuma hivyo. Na hii maneno ya IEBC haijashikwa na wabunge, my friend. Wabunge hawajashika hii kitu. Sheria tulipitisha bunge, wakaenda kuconstitute committee ya kutengeneza IEBC, watu wakaanza kupelekana kotini. Although inakaa there is a hidden agenda katika hizo makesi, ndio kusikuwe na a formed IEBC by 2027.
Hey.
Ya muhimu ni kwamba hao watu wakuwe patriotic, watoe hizo kesi kotini, tuweze kufanya kazi ya kupanga nchi yetu ya Kenya. Hii maneno ingine imeongewa ya finance bill. Ni ukweli finance bill ni bill ambayo iko na vipengele mingi, na wakati hiyo bill ilikuwa inakuja kufanywa amendment, already jina yake ilikuwa imeharibika katika raia, ilikuwa already raia wamejua imeoza. Na ili niwaeleze how serious that thing was, mimi nilikuwa na receive messages before tufike voting ya kuniambia reject finance bill, na nili receive over I think 10,000 messages. Na mimi nilikuwa curious, nikajiuliza hawa watu ama ni mtu ameweka kompyuta anatuma messages tu. Nikaamua kufanya sampling, nikachukua simu ya kwanza nikapiga namba. Mtu ya kwanza akaniambia usiweke hiyo finance bill, inaongeza ushuru kwa kazi yetu yenye tunafanya mtandaoni, vijana wa campus. Ikasema inaongeza hii na ile. Nikasikiza hao watu nikajua hapa iko shida, na nikapiga ripoti kwa wadosi. Then nikaenda Embu, nikasimama na jeshi yangu ya bodaboda. Hata before niwaulize swali wakaniambia, mheshimiwa, tunakungoja kesho.
usicheze na sisi. Nikauliza, kwani wameniambia nini? Ala, hii maneno moto sana. Haya, nikaenda mahali nilikuwa naenda mkutano, nikaambiwa the same. Nikazunguka hiyo area yote, nikasema nataka kusikiza. Nikajua yenyewe hata kama kuna vitu zimekuwa amended already, wananchi wameuziwa uoga ya hii kitu. Hata ukipiga unafanya suicide kwa career yako ya siasa. Then nikaona hiyo haitoshi. Jioni saa 2 nikasema nitakuwa na public participation ya Facebook na TikTok na Twitter. Nikaingia hapo nikauliza watu maswali, nikajaribu kuwaelezea, nikajaribu kuwaonyesha hii imetolewa, hii imeongezwa, hii ni mzuri. Wakaniambia reject. Mimi nikaona hapo hakuna nini, hakuna mchezo. Mimi nikasema no. Na huko Embu wamefurahia sana hiyo maneno. So wakati vitu zingine ziliwekwa pale, among them zilikuwa za kusaidia our local consumption, na kuna zingine it is important as we move forward we embrace, ili tuweze kutafutia wananchi wetu kazi. Hiyo maneno yote ya kutax hawa watu wa majuu, ni vizuri sana walipe ushuru. Hakuna haja mtu anachukua pesa yote anaachia sisi shida huku. Wewe unanunua gari yako Uber, unaweka gari yako Uber, dakika within 2 months gari inahitaji bushes juu ya kutembea, huwezi weka bushes kwa sababu pesa yote imeenda na watu wanaitwa Uber. It is important hata serikali iweke mikakati ya kuhakikisha tumeembrace local solutions katika hizi vitu, kwa sababu hata wewe ukijitengenezea Uber yako, so we need to embrace it as Kenya. That is my bill and that is what my bill is talking about, kuhakikisha ile kitu imetengenezewa huku tumeiembrace zaidi, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Sasa kuna swali imeulizwa hapa very important, msimamo ya young MPs on matters Adani. Na mimi wacha niseme hivi, katika bunge ni vizuri sana ukuwe ni mtu ambaye unasikiza vizuri. Mimi issue ya Adani na ngoja report ile inatengenezwa na kamiti ya Senate, na wako katika maneno ya kufanya kitu inaitwa engagement na stakeholders including those guys from Adani. Ni vizuri whenever you are making a decision as a leader ukuwe well informed. Usikatalie kitu tu kukataa kukataa. Ni vizuri kuelewa vizuri vizuri. So when those reports are tabled, then as young MPs mi naweza waita wote pamoja tuseme this is our direction on this matter.
New funding model.
On the new funding model, I was among the most vocal people ya holding the PS and the CS to account. Na nimewaita mikutano katika Kenya School of Law, Kenya School of Government. Tumeenda na wao mpaka constituency na tumesimama kidete na members wa leaders katika national, katika ma university zetu kuhakikisha wamepata nafasi ya kuongea. Na hivi you have realized as we are speaking right now, kutoka waform ile committee wametengeneza ya university leaders, hizo vitu zimeenda chini kidogo on matters conflict. But it's important that serikali imesoma kitu ya kwamba wakati tuna introduce something new, ni vizuri kwanza ieleweke na wananchi completely before iende kukuwa implemented. Na hiyo ni kitu tumesoma na itabidi iendelee kusukumwa kwa sababu that is the best way to do things. Hii maneno ya SHA, maneno ya health, mimi I was against kubadilisha ile model tumefanya ya NHIF before tukuwe na concrete method ya kuhakikisha wananchi wanaendelea kuendelea na benefits zao. But now that we are here, ile kitu ya muhimu ni kuhakikisha hiyo SHA imefanya kazi. Leo nimereceive simu kutoka kwa mtu ako Kikuyu Hospital akiniambia anahitajika 35,000 kwa sababu wamesema watumii SHA. Nikakupigia mdosi wa hiyo hospitali akaniambia leo ndio wamejienroll katika maneno ya SHA na kutoka kesho wanaanza kuhudumia watu. So this is a normal process ya uptake ya hii kitu, but it is important as we move forward tuhakikishe ya kwamba we do thorough public participation.
Thorough public participation. And that brings me to hiyo maneno yenye imetajwa hapa ya public participation. Public participation under the Act iko under Article 35 in the Constitution of the Republic of Kenya, lakini hakuja kuwa na guidelines za what we call a good public participation. Na bunge lazima tufanye kazi yetu kuhakikisha tumeweka ile public participation bill yenye itafanya guidance ya ile maneno wewe umeongea maneno yake, so that hiyo maneno umesema mliongea, mjue mliongea na story yenu ilifika na ikasikizwa na ikakuwa noted. As of right now, hata leo nikuje hapa nichukue watu tatu niwaulize mnapinga ama mna support, waseme tuna support, wasaini hiyo document, umefanya public participation na hakuna swali. There is a need for more guidance on the public participation law so that we are able to ensure that law is supposed to serve what the makers of the constitution made wakati walitengeneza hiyo maneno. Kuna swali imeulizwa ya recall clause ya members of parliament. Very important.
Very important.
Kwani mnataka kunitoa?
Hapana, hapana.
Mimi niko sawa?
Wewe uko sawa.
Mimi niendelee?
Na uongeze na miaka 7 hiyo.
Sasa mkono juu kama mnasema niendelee.
Endelea.
Manyatta oye!
While you are away.
Mtuse akuje.
Na hiyo miaka 7 guzie.
Mimi nasema hivi na niseme hivi na nirudie kwa sababu.
Miaka 7.